Habari zenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Ladies and gentlemen, how are you? How's today guys? I think everybody's okay. Morning guys. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Kuna dada amenishtakia kuhusu mume wake. Anasema ameolewa South Africa leo ana miaka 5. Yupo ndani, mume wake hataki afanye kazi yoyote, anataka tu atawe. Lakini huduma hakuna, si wa mafuta, si wa nguo, si wa kitu chochote. Mwanamke anakuambia mama lao, nimechoka, nimechina. Yaani kwenye nimefikia mama lao sijui nifanye nini. Unanishauri nini mama yangu kama mama yangu? Hataki kunihudumia na hataki nifanye kazi. Huyu mume wangu anataka nini? Mama lao nisaidie hichi kitu. Mpo nyonyo mashosti zangu mashabiki. Sa baadhi ya wanaume wale ambao wataki wake zao wafanye kazi, ndugu zangu achieni wake zenu wafanye kazi kama huwezi ukamhudumia. Please ndugu zangu, baadhi ya wanaume hamuogopi Mungu. Ndoa ni nusu ya dini ndugu zangu. Msichukulie ndoa kama joke. Ndoa ni serious issue. Mumwogope Mungu kwa kweli. Mama lao anasema baadhi ya wanaume achieni wake zenu wafanye kazi kama hamna uwezo wa kuwahudumia. Kwa nini mnawakatalia wafanye kazi? Endeni, hamtaki kuwahudumia, mjue mtaulizwa siku ya Kiyama. Ndiye maana baadhi ya wanawake wakitoa siri za ndoa mnawalaumu. Kumbe ni nyie baadhi ya kina baba, tabia zenu chafu za kunya. Mwanamke anakuwa ameshachoka, ndiye maana naamua kuongea siri za ndani. Baadaye unalaumu. Ndugu zangu, baadhi ya wanaume hudumieni wake zenu. Mnataka hudumie na kina nani jamani? Mpaka wanashtakia watu wako kwenye media, manake wamechoka. Muogope Mungu, mtaulizwa siku ya Kiyama. Kazi yenu. Ndoa hizi ni nusu ya dini ndugu zangu.